Halo, ujambo mpendwa, mahali ulipo, naamini uko mzima. Bwana amekulinda kwa kila jambo. Mimi niko mahali hapa kwa majina naitwa Apostle Stephen Sunday. Namshukuru Bwana kwa sababu amenipa kibali nipate kukuongelesha kidogo. Na mimi kwa sababu mimi ni mtume ambaye huenda katika laini ya mafunzo, kupenda kufunza watu Biblia, maandiko ya Mungu ili wapate kuelewa vizuri. Umeikaa chini ukasoma katika hii historia ya Daudi, ukisoma 2 Samuel chapter 12 kuanzia verse 3 pale, story ya Daudi ambayo Daudi alienda akamchukua mke wa mwenyewe ambayo ni Uria na akalala na yeye, na baada ya kulala na yeye mke akapata mimba, akapanga akamuua Uria ili jambo lisijulikane. Naamini umeshajifunza, umeisoma mahali pale na umehubiriwa, lakini nimekuja kuambia kwamba Biblia yote, story ambazo ziko katika Biblia na habari zote na hali ambayo Mungu alikuwa anadili na watu, nia ya Mungu alikuwa tu anataka kuonyesha plani zote zenye atakuja kuokoa mwanadamu. From Genesis mpaka Revelation, Mungu alikuwa anajaribu tu kufunulia step by step, progressive revelation, how he'll come to redeem man. Lakini mtu ambaye anasoma story kama hizo atazisoma tu kama story, kama novel, because any page ambao unasoma Biblia na usipate Yesu mahali pale, basi you have just written a novel. Biblia hii ukitoa neno Yesu inabakia kwa Qurani ama kitabu chochote cha kawaida cha dini. Kwa hivyo nataka nikueleze kwamba baada ya Daudi kulala na mke ama huyu dada ambaye anaitwa Uria, mke wa Uria, Biblia inasema mtoto alipozaliwa alikufa, na Daudi akamchukua huyu mke akaenda naye akachukua kama mke wake, kwa sababu Uria alikuwa amekufa, na akazaa mtoto anaitwa Suleiman. Kuna kitu nimekuja habari njema ambayo nataka kuja kuelezea. Hao watoto walikuwa wawili ambao walitoka kwa Daudi, na kwa sababu walikuwa wametoka kwa Daudi, Daudi mwenyewe mtoto mmoja alikufa na mwingine akapata akaendelea kama mfalme. Biblically, unapoangalia vizuri, mtoto wa kwanza alikufia katika dhambi na mtoto wa pili akakubalika na Mungu akamjengea Mungu nyumba. Hao watoto wawili wanawakilisha the two Adams, the two Adams, the first Adam and the second Adam. Hallelujah. Unaposoma katika 1 Corinthians chapter 15 verse 44 inasema hivi, there is the first Adam and the second Adam. The first Adam is the living soul, the second Adam is a life-giving spirit. Kwa hivyo Adamu wa kwanza was a living man soul, but Adamu wa pili ambayo ni Yesu Kristo ambaye anapeana uhai wazima, a life-giving spirit. Hallelujah. So ule mtoto wa kwanza alikuwa anabeba picha ya Adamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu na and he was also called the son of God. Ukisoma Luka 3:38, Adam was the son of God, which means he was born in sin and he allowed sin to enter the world and he died because of sin. God did not intend man to die, but because of sin that Adam allowed sin, it was not the devil. It was Adam who allowed sin into the world. Romans 5:12, I mean. Romans 5:12. It was Adam who allowed sin to be in the world. So after sin, then death reigned. So mtoto alipokufa, Daudi akabarikiwa mtoto mwingine ambaye Suleiman. Suleiman akakuwa mkubwa. Wakati za Daudi alikuwa anataka kumjengea Mungu nyumba, Mungu alimwambia wewe utanijengea. Ni mtoto wako atanijengea. Sanya tu material na mimi, lakini mimi huyu mtoto ndiye ananijengea. Suleiman ndiye aliyekuja akajenga hekalu la Mungu, na Biblia inasema utukufu wa Mungu ukaja katika hiyo nyumba. Haleluya. Suleimani ambaye alikuwa ule ambaye ni Suleimani wa mwili alikuwa anabeba picha. Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha we have another Solomon, the man that is wiser than Solomon, who is Jesus. Wakati Yesu alikuja anasema the man Solomon who was wiser, the one man who is wiser than Solomon is here. Alikuwa anatangaza mimi ndio Suleimani aliye na hekima kuliko watu wote. Haleluya. So wakati Yesu alikuja, ndio unaona wakati Yesu alikuja akasema, unaona hii mjengo nitaivunja kwa siku tatu, yaani nitaivunja hii mjengo, hekalu la Mungu, hekalu lenu hilo, na mimi nitalijenga langu hekalu langu kwa siku tatu. Na Biblia inasema kwa kuongea hivyo alikuwa anamaanisha kufa na kufufuka kwake, ili apate kujenga mwili wake ambao ni mwili ambao ni kanisa. Ukisoma Yohana 2:19. Haleluya. So wakati Yesu alikuja, ndiye aliyemjengea Mungu nyumba ya ukweli ambayo haitaibomoka. Nyumba ya Mungu is a new creation. Nyumba ya Mungu ni hekalu la Mungu. Nyumba ya Mungu ni wewe na mimi.
Wewe ulitengenezwa. Wakati unamwamini Yesu, unakuwa hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakuja anakaa ndani yako. Kwa hivyo unapotembea, ukilala, unakuwa umebeba Mungu. Ukitembea, ukikula, umebeba Mungu. Hauende kwa ibada uanze kualika Roho Mtakatifu ashuke. Wewe, you don't go to the presence of God. You bring the presence of God together. You carry the presence of God unto the building. You don't sing a song to bring the presence. You are the temple of God. Hallelujah. So my point is this. Wakati Sulemani alimjengea nyumba, nyumba ilijaa utukufu. Wakati Yesu alikuja akamjengea Baba nyumba ambayo ni wewe, nyumba yake ilijaa utukufu wa Mungu ambaye Mungu alikuja kukaa ndani yake. Hallelujah. So from today, know this. Know this. Anytime you read the Bible, anytime you read the Bible, any story, angalia Yesu, the picture of Christ nini? Because from Genesis to Malachi, it is just a progressive revelation, a progressive revelation bit by bit. God was trying to reveal Christ in those shadows, in those stories, in those types, in those promises, and whatever prophecies to reveal Christ until Malachi. Then from Malachi to, that's Matthew to John, the same body that was trying to be revealed, Christ Jesus, the same message, took the body, incarnation. It became the body, the same message. Then from Acts, it climax. Sasa unapoanza kutaka kuelewa stories katika Agano la Kale, unavaa miwani katika Agano Jipya, uelewe ni nini Agano la Kale, kwa sababu watu wote wa Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu. Roho alikuwa anashuka tena anawatumia, but they were not born again. They were just servants. So they did not have the mind of Christ. So there are some visions zilikuwa zinakuja kwao, kama Musa katika shamba la Edeni anaona tu miti miti, lakini wakati Yohana anakuja anasema huo mti ilikuwa ni Yesu Kristo, kwa sababu the tree of life Yohana 1:4 inasema hivi, in him was life and the life was the light of men. Yesu mwenyewe anakuja soma katika Yohana 15 anasema, I'm the vine, you are the branches. Anajitambua kwamba ni yeye ule mti iliyoko katika Edeni. Adamu alikuwa ameambiwa kula ile mti, akakata akakula mti wa kujua mema na mabaya. Dependency, kutomtegemea Mungu. Alikuwa anataka kutegemea sheria, akawacha uzima wa milele. Hallelujah. Yesu akasema, I'm the only way, truth and life. You need Christ Jesus to live again. But Adam refused because he was just an innocent, a living soul. Angekula mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo, angeishi milele. Lakini kwa sababu alikula torati akafa, kwa sababu the wages of sin is death. That's the law of Moses. So he died. God started planning plans, stories, narrations, circumstances, prophecies, promises, types, shadows to explain how he will come to redeem man so that man may go and go back to eat the tree of life, who is Christ Jesus. But the problem with Christians is that they are still preaching to the first Adam, the sinful nature. They are wale watoto wa Daudi wawili, wakati ule alikufa, Daudi alisema imekwisha hapo, sitafunga, wacha ishi hivi, tutakutana. Aliwachana mambo yake akaanza kudili. Lakini watu wengi sana bado wanafufua ule mtoto wa kwanza ambao ni Adamu wa kwanza, bado wanahubiri chenye alifanya, bado wanahubiri chenye kumkamata, bado wanahubiri dhambi. But we have in this world we have only two races. The first Adam and the second Adam. We have one group which belongs to the first Adam, sinful natures, and the second group which belongs to the second Adam, the righteousness of God. Since you are in the righteousness of God, you are in Christ. Unveil everything that is in Christ Jesus. The righteousness of God, the holiness of God, the victory of God, the deliverance of God. Hiyo ndio focus, because you become a slave to whom you obey. When you obey the first Adam, you become the slave of the first Adam. When you obey the second Adam, you become the slave to the second Adam. For now, once you are in Christ Jesus, you are a slave to Christ, not a slave to the first Adam. Don't focus on the first Adam, how he did. Jesus came and took away, cleared everything, every mess. Now we are a new creation. The first family that you belong, you are belong into the realm of family. Your first father is God himself. You don't belong to generational curses. Every curse of the first Adam. You belong into another family, which is Christ himself. The Lord bless you as you listen and listen. And if possible, forward this message into other different groups so they may be able to know this truth and they will be delivered in their minds. Amen.